Changamoto nilikuwa nayo. Chombo imekamatwa.
Nini?
Pikipiki imekamatwa.
Imekamatwaje na wewe? Kila siku majanga kwako. Kila siku majanga kwako. Mimi nataka nifanye nini wewe mwanaume, mbona unanifanyia hivyo?
Sasa Hadija mpenzi wangu, eh? Pale kuna vibali vimekwisha. Kipindi napeleka abiria nikakutana na askari kanisimamisha.
Vibali gani? Wewe kila siku hizo ndio shida zako. Kila siku waniomba hela. Mimi nikulishe, nikuvishe, kodi nilipe mimi, kila kitu nifanye nini? Mwanaume gani wewe? Eh?
Sasa hebu ngoja nikwambie. Ina maana kukwambia pikipiki imekamatwa ni kwa sababu.
Sababu ndio pikipiki yangu. Kila kitu cha kwangu. Yaani unaenda kwa kila kitu, pesa za kwangu. Hata hizo yaani kila siku unaniomba hela, yaani wewe mwanaume nimechoka, nimechoka na nimechoka tena. Naona kuchoka, nimechoka. Kwa sababu maisha ni ya kwangu mimi. Siku nimepata mwingine mwanaume anayenijali, ananipa kila kitu huko kweli. Wewe sina kusahau, wewe utaishi vipi na wakati umelelewa hapa? Eh? Yaani hapa mimi hamna cha kukusikiliza wala nini. Wewe nenda kanitolee pikipiki yangu huko, kama utatafuta hela wapi kanitolee pikipiki yangu huko, niletee nikabidhi. Tatafuta mtu mwingine atakuwa anaendesha pikipiki yangu. Sasa utajua jinsi wewe mwenyewe kufanya.
Sikia nikwambie. Ina maana leo hata utu wangu leo umenivua kwa sababu nikwambia chombo imekamatwa. Si ndio maana yake?
Utu gani sasa? Utu gani? Wewe mwanaume gani?
Kwamba unanilisha, unanivisha, sijui unanihudumia kila kitu.
Kwani uongo? Kwani uongo?
Mbona tumefikia huko sasa?
Ndio, kwa sababu kila siku unaniomba hela. Mara pikipiki imefanya nini, mara imepata mapancha, mara imefanya nini. Kila siku kwako, yani kila. Mbona wengine wanaendesha vizuri huko eti? Mbona wengine wanaendesha vizuri huko? Wewe kwa nini wewe kila siku wewe? Ona wewe matatizo kwako wewe. Kwa hiyo mimi nishakuchoka, nishakuchoka. Sasa hivi sasa ninachoamua kuanzia leo tarehe hii. Kwanza muda huu ondoa kwato zako, toka ndani ya nyumba yangu.
Ina maana ndio umefikia huko, si ndio?
Toka.
Ndio umefikia huko?
Ndio, ondoka.
Sikiza mpenzi wangu, yanaongeleka ya.
Hayaongeleki maana mimi nishachoka. Mimi mwenyewe nafanya mishemishe zangu kama hivyo unavyojua. Mwenyewe huko nimeajiriwa ujue hivyo. Kwa hiyo mimi hela zangu naleta na kufikishia wewe. Mimi hapa nimechoka. Toka ndani kwangu. Toka ndani kwangu sikutaki. Toka, inuka. Inuka, nenda huko. Sitaki. Yaani sikuhitaji tena, ondoka. Toka ndani ya nyumba yangu. Nenda huko.
Yeah. Oh, oh. Kijiji kimelala, mwanga wa mwezi, kelele za usiku, simba naweka mezani. Nani aliahidi? Nani alikimbia? Mwisho wa hadithi, bado tunakisia. Uaminifu zero, uaminifu zero, maneno matamu lakini moyoni mbovu. Uaminifu zero, uaminifu zero, ahadi kubwa lakini kazi haionekani. Moyo umekosa taa, njia ni giza, mchanga mkononi, bado tunatafuta sauti za jana, zinaitana kwa mbali, lakini ukweli.
Kaka vipi, una shida gani wewe?
Samahani dadangu.
Kupamiana pamiana tu asubuhi asubuhi, shida nini?
Samahani.
Umeelewa?
Samahani, bahati mbaya dadangu.
Bahati mbaya gani sasa?
Bahati mbaya dadangu, samahani.
Mimi nikajua kipofu, kumbe unaona.
Samahani.
Kwanza umeniumiza, umenichafua.
Ndio maana nimeomba samahani, bahati mbaya, bahati mbaya tu dadangu.
Nikwambia nilipe utanilipa wewe.
Samahani. Samahani dadangu.
Keta hapa.
Bahati mbaya tu.
Kwani kaka huoni?
Samahani dadangu.
Samani nini? Kwako unanipamia ulikuwa unioni?
Bahati mbaya tu dadangu. Samahani dadangu.
Wewe ulivyonichafua kwenye nguo yangu.
Samahani, bahati mbaya, unajua
Bahati mbaya gani sasa? Njia yote hiyo umeshinda kupita. Kwa udogo gani wa njia hadi unanikanyaga?
unajua
Unanipamia.
ndio maana nimetanguliza samahani, sijafanya kusudi dadangu.
Siku nyingine usirudie.
Bahati mbaya tu dadangu, imetokea tu bahati mbaya.
Haya, kwenda.
Yeah. Mtaa wa ugaigai ni mazee mazee, maneno mengi lakini vitendo hazee.
Na kelele za mdomo tupu, ahadi hewa kama ndoto za kuku. Mtaa wa ugaigai, uaminifu zero. Maneno matamu lakini moyo mbovu. Mtaa wa ugaigai, uaminifu zero. Wanasema mengi lakini hakuna lolo. Nyumba za rangi lakini roho nyeusi. Si. Tabasamu mbele lakini nyuma chuki. Ukizubaa kidogo wanakumaliza. Uaminifu hapa ni kama bahati ya mzinga. Mtaa wa ugaigai, uaminifu zero.
Poa, besti. Besti. Sister. Kukuuliza basi. Sio kuuliza, mbona unaogopa? Nani?
Na habari gani?
Fresh tu. Mbona kama una mawazo fulani au kuna kitu kimechanganya kitu gani?
Kawaida.
Kawaida. Sogea basi nikuulize, mbona uko mbali tunaongea tuko mbali mbali unaogopa mimi?
Sasa ukiongea sikusikii.
Sawa, sogea karibu basi. Nisikize kwambie besti. Unajua tatizo nini?
Sasa tunasogeleana vipi?
Sawa, sina hata ili unasikia ninachokwambia.
Ngoja kunisogea chini na kusikia unachokiongea.
Sasa utanisikiaje? Nisikize basi mama. Mimi nimekuelewa dadangu.
Kivipi?
Nakupenda sana.
Unanipenda pendaje kwanza maana ndo mara ya kwanza naona napita eti unanipenda.
Unajua mzuri sana au jiji kwanza.
Sina ujue yoyote.
Uzuri na mimi ndo najua thamani yako, unasikia?
Thamani gani unaijua kwangu mimi?
Jinsi ulivyo kuanzia chini mpaka juu. Na wewe mtoto kupenda. Unasikia?
Unanichanganya mimi hapa.
Nisikize bwana. Watu kwa kama siara. Mimi nachoongea namaanisha niko serious.
Unamaanisha nini?
Nakupenda.
Unanipenda kivipi kwanza sikuelewi.
Kwani nitakupenda nakupenda kivipi? Uwe mpenzi wangu, mimi nimekuelewa.
Mpenzi wako?
Sana. Au kuna kitu kigeni kijua?
Huenda jambo gani kwangu wewe?
Sio geni leo. Kuna ugeni gani hapo?
Kuna mimi na ukubwa gani? Kwanza mimi sijaingia hata kwenye masuala ya mahusiano, ndio itakuwa mara ya kwanza.
Sasa si ndio kwa mimi ndo mtu wa kwanza kwa nani? Kujenga mahusiano na wewe, si ndio? Sikia bwana, kwa serious basi. Kwa nimekuelewa wewe. Sikia.
Unanichanganya.
Wote wanakaa kupotezea muda wako, lakini sio kweli. Ninachokwambia namaanisha.
Mbona unanichanganya mimi hata si
Sasa nitakuchanganya, niandikie namba mwanangu. Unasikia? Niandikie na kuomba kama utajali.
namba ya nini kwenda kusaidia nini hiyo namba?
Si namba ya simu, nakuomba niandikie. Unajua mimi na mazungumzo gani nawe? Niandikie na kuomba.
Mazungumzo gani?
Sikia, sikia, niandike bwana. Wewe nitafute baadaye naishi na wewe.
Ah, hata basi nikupe. Sasa hadi unishike shike sasa.
Sawa, niandike basi. Sawa. Taongea mengi, unasikia? Na
Namba hiyo hapo.
ulivyokuwa kazuri mtoto, kanada kazuri aka. Mwenyezi Mungu amekaumba kweli. Mashallah. Asante.
Sasa
Si ndio hii naisave? Nitakucheki baadaye, umesikia?
ah, poa.
Ah. Nitakupigia baadaye.
Poa. Ah.
Shoga yangu, mimi kuna kitu kimenileta hapa.
Gani?
Mimi nimepata kazi.
Kazi?
Na sio hapa karibu.
Wapi huko?
Nimepata kazi Dubai.
Dubai?
Ndio.
Na wewe tena. Umepatapataje hiyo kazi na wewe?
Unajua tena mimi sicheleweshi.
Ah, huna baya. Vipi lakini kuhusu Shamsuma unamwachaje yani?
Mimi nimeongea naye nikamwelekeza akawa ameniruhusu.
Kwani amekubaliana na wewe?
Ndio.
Basi haina neno. Lakini wengi wao wakienda huko wanasahau hadi mashoga zake. Wewe je, utanikumbuka?
Mimi nakukumbuka shoga yangu, hata usijali.
Ah, wewe tena una baya.
Shoga yangu wa faida wewe.
Ah, nitakukumbuka, nitakumisi sana. Maana nishakuzoea.
Haina shida.
Ipo vipi? Ule mzigo umenipa, lakini sasa mimi kuna dogo nampa ambaye ananisambazia nikiwa mtaani. Kwa maana bado sijaonana naye, ila kuna muda nikionana naye tu fresh na mzigo. Ndio malizana.
Wewe sikiza nikwambie, ule mzigo nimekupa wewe, nimekujua wewe, afu nimekupa, kwa nini usiniletee?
Najua ndio. Najua. Najua.
Hapo sasa hivi unanipa ngonjera au si nimempa dogo, mimi simjui dogo, mimi nataka pesa zangu.
Hapana, dogo sijaonana naye tokea muda ule nilipompa ule mzigo bado sijaonana naye. Kwa hiyo namtafuta akisha nani? Akishanipa nakuletea fresh.
Nataka hela zangu.
Nakupa usijali.
Ijya kandi kumukubita ataratora nina nunda
Nakupa siku hizi mbili uniletee hela zangu.
Sawa, nakupa sister.
singa aramutwika.
Unasikia? Ndio tunapata.
Natafutia hela zangu.
Najua tunapata. Sikia, sister.